Nataka kwanza nianze kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu ya muda wako kuweza kujumuika na vijana wa Kenya katika kuadhimisha kilele cha siku ya vijana ya kimataifa. Na pia tuwashukuru uongozi wa chuo hiki cha Masinde Muliro kwa kuwa wazi wakati wote. Wakati tunaandaa mikutano ya vijana, usimamizi wa chuo hiki umekuwa wazi kuweza kuwaunga mkono vijana wa Kenya ili kuweza kuhakikisha tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na kushirikiana. Mheshimiwa Rais, niseme kwamba wewe mwenyewe binafsi kwa uongozi wako na katika mpango wako wa kitaifa umeweza kuweka fursa nyingi ambazo zinawalenga vijana wetu, tukielewa kwamba masuala mengi ya vijana sio mapya, yamekuweko hapo awali, lakini Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya fursa nyingi ambazo umeziweka ndani ya serikali, umeweza kutuongoza katika Kenya kuweza kuwa na ubunifu wa suluhisho ya masuala na changamoto za vijana. Mheshimiwa Rais, wakati tuko hapa kwa kilele ya shughuli hii, mimi naomba tu kukuhakikishia kwamba wiki hii yote imekuwa wiki ya hamasa Kenya nzima, kwa sababu wakati ambao serikali imebuni fursa, ni muhimu hiyo fursa iunganishwe na ndoto ya vijana. Kwa hivyo, what we are saying, Your Excellency, is that your leadership has been able to create and to innovate various strategic opportunities for the young people of our country. We are aware that most of the challenges that our young people have been facing are historical. Your leadership has created an enabling environment to provide strategic solutions and opportunities for the youth of our country. However, for those opportunities to be beneficial, we need to have proactivity within the youth population so that they can proactively connect with the opportunities that exist. And that is why, Your Excellency, this week has been very important for us, because we have provided a window of opportunity for interaction and to connect the young people of our country. As a ministry, Your Excellency, we had also innovatively started a program called Wazo, where we bring summit of youth and stakeholders of government and agencies to be able to communicate what opportunities exist within the agencies so that youth can make their connection. Your Excellency, the youth of our country are very progressive, they are very transformative, and for us, we don't view them as a crisis, but we view them as people who are creative, innovative, and they can really participate in building our country. And as we do that, Your Excellency, we know that the government has many, many opportunities, which some of them will be discussed here. Some of them have already been discussed as case studies, and as a ministry, we commit to ensure that we work to be more inclusive so that even as we develop policies, legislation, we have youth participation at the center.